Pia bana, congratulations kwenye kile ambacho nakifanya kwenye muziki. Moja kati ya comment ambazo huwa nakutana nazo kwa mashabiki despite ya wewe kufanya vizuri pia ni gap ambalo sometimes mnalitengeneza kwenye ngoma zako. Watu wamekuwa wakishindwa kuelewa exactly ni kipi ambacho kinaendelea uko ndani, uko nje, cause goma linatoka, let's say tunapotea kwa muda, kwa time fulani, and then tunakuja tunafanya zetu comeback, watu wanatusikiliza, yani ni kama kuna hizo ingia toka. Vipi kuhusiana na iko kitu ama plans za wewe kuweza kurelease kazi zimekaa vipi?
Bana, asante sana kwa mapokezi. Asante pia kwa reaction, maswali na kila kitu kinachoendelea vipi bana. Muziki huwa siuachi gepo au kwamba nakuja na kupotea. No, muziki wangu una changamoto. Muziki au mtu anafanya muziki anafahamu. Muziki una changamoto zake. So baada ya kuwa niko mkoani na nikifanya game mkoani, nadhani niligundua kuna baadhi ya changamoto ambazo kuzitatua kwake ni lazima ushifti kuja kwenye mji kama Dar es Salaam. Niliwahi kuishi Mwanza na kufanya game Mwanza, so lakini bado miundombinu kadhaa inakuwa ina miss, so inabidi tuje mjini ili tuendelee kupambana vizuri na tuweze kuwapa watu kitu kizuri. As you see, inaweza kukuonyesha matokeo ya hicho ni kama video unavyoiona, video ni nzuri, ni kubwa, video ni quality. Pia unaweza ukasikiliza audio ukagundua tu kuna utofauti pia, so it is what it is, na sio kwamba tulikuwa tunapenda kuwapa nafasi kiasi hicho mashabiki wasienjoy muziki kutoka kwa CHIDDY MENTARY, hapana. Ila hiyo ndio ilikuwa sababu, so lazima tufate miundo mbinu, au sio bana?
Aina noma bana, nakuelewa kwenye kile.